Emirembe gy'abakere babende.
Wamesema asante sababu KCG inajengwa hata saa hii, hivi karibuni nitakuwa na
Mno. I think you want Vihiga County ikuwe county.
Voter registration inaendelea saa hii, watu wanajisajili kuchukua kura ya 2027. Na wasihi katika nafasi ile unapata pahali popote ulipo kama kiongozi, uwarai wale hawajachukua kura waende kuchukua.
Ningeomba wana PH muniombee, kwa vile ukienda safari sasa ya mwisho tunakuwa na masaibu mingi, na tuko na watu ambao wanataka nisimalize kazi yangu kwa njia mzuri. Tuko na watu ambao wameanza kuniletea kasfa ambayo hasina ukweli. Hao watu nataka muwakemee, waniwache nifanye kazi yangu na nimalize, alafu niende. Kama wanataka kuingia, nyinyi ndio mtaamua wataingia ama hawaingii.
Ndio sisi tuwe katika serikali ambayo itatengenezwa 2027. Sisi wote, mimi nikiwa ndani, tufuate Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Yeye ndio kiongozi wetu, na mimi naona wengi hupenda kumtukana, wengi hupenda kuongea juu yake. Hata kuna kijana anatoka hapa Kakamega ambaye yeye alimlea, anaongeanga saa zingine akitukana kiongozi wetu. Sasa ameshikana huko kwa mlima, anatukana watu wetu. Na ni jana naona alikuwa Nairobi akitukana watu wetu. Na mimi nimesema Musalia amekuwa na ile heshima yake ya kuzaliwa na ni kiongozi wetu. Kubali mheshimiwa, sisi pia tukudefend kama mtoto wetu.
Saa hii dalili yenye iko mbele, hakuna mwanaume mwenye atatoa William Samoei Ruto kwa hiyo kiti ya upresident. Naongea hapa nikiwa kwa kanisa na nyinyi wenyewe mtajionea. Mimi kama mtoto wa pasta nitaungana na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Tusukume Ruto mbele, tuhakikishe Ruto ameingia. Alafu 2032 sisi Waluhya tujipange nyuma ya Musalia Mudavadi, tulete urais nyumbani.